Mwanamume ambaye hafanyi chochote nyumbani huwa sio kama anapanga, heshima inaondoka yenyewe yenyewe inaondoka. Akina baba, changamka. Wewe ndio uliambiwa kwa jasho utakula, mke wako anakusaidia tu. Sasa usimwachie kila kitu anayekusaidia, hapana. Kwa kuwa yeye ni msaidizi wako, basi jukumu kubwa ni lako, yeye ni msaidizi. Na ndio wanawaambia wamama, usiombe vitu vidogo vidogo kwa mumeo. We mama unayenisikiliza hapa, achana na mambo unga umeisha, sukari imeisha nyumbani. Wanaume hawajaumbwa kufanya vitu vidogo vidogo hivyo. Hivyo ni vitu vya wamama. Baba fulani sukari imeisha, hajakaa sawa, na mchele hajakaa sawa, mtoto hana pampasi. Baba wa watu anawaza hivi hivi, pampasi, mchele, unga, maharage, anawaza hivi baba wa watu. Wacha waze mambo makubwa. Fanya biashara mama. Wiki kama tatu hivi, mahali fulani mtu alinipigia, sijui, simjui anyway, napigiwa na wengi ambao siwajui wa nchi mbalimbali. Akaniambia mumewe ambavyo hamtunzi. Hey. Nikamsikiliza. Baadaye nilimgombeza kweli. Nimwambie ungekuwa karibu ningekuwasha makofi. Wewe unasema unanipenda mimi, hey. Unanisikilizaga kweli mimi ninachofundisha? Eti ndio. Net event ya juzi tu mpya mpya hii ulinisikiliza? Hukusikiliza wewe. Kumbe wewe mimi nikisimama hivi tu na kazi ya kukenua macho na yanaingilia huku yanaenda huku. Mwanamke ni lazima ashughulike. Pale mtaani kwako kuna nini? Nini hakuna? Wewe unashindwa kuweka hata karanga. Samahani, naomba nilete karanga zangu hapa dukani. Hakuna shule ya msingi ukaombe uende. Unaenda tu wakati ule wa pumziko. Unauza, unarudi nyumbani, unaendelea na shughuli zako. Mwanamke Mungu amemuumba yeye ni mjasiriamali. Mwanamke wa mithali hujifunga nguvu kiunoni kama mshipi, huangalia bidhaa yake kama ina faida. Hiyo biashara unayofanya kama haikulipi, ndio maana yake. Angalia kama ina faida, kama haina faida badilisha. Tumeumbwa hivyo sisi, tunaweza kufanya mambo mengi. Unaenda shambani, unafanya biashara, unafanya hivi, vyote mwanamke anaweza. Sasa basi, nikija kama hivi, wakati nawaza kuja huku, nilikuwa najiuliza, sasa mimi huko mimi naenda kusema nini? Mbona vitu vyote nasema tu kila mara? Nimetoka tu net event juzi hapa. Wewe si ulinisikiliza? Nani hakusikiliza? Nani hakusikiliza? Kwa hiyo wote mlinisikiliza. Haya, sasa naomba nikaribishe maswali. Hii nafasi ni adimu, unaweza usiipate. Tangu unisikilize, sio leo tu. Inawezekana ulijiambia siku nikimwona huyu mama nitamuuliza. Mimi hapa niulize sasa. Haya, mkono haraka, maiki iende, mtu aulize iko anachotaka. Hakuna. Haya, kimbia huku mbele. Ile maiki chukua pale tu. Halo, pale. Ongea na kusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Swali langu linasema hivi: mwanamume amlee vipi mtoto wa nje?
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walisikia net event nimefundisha hilo somo? Hilo somo lilinipa utata sana. Sauti nyingine ilikuwa inaniambia usifundishe, fundisha, usifundishe. Kulikuwa na vita moyoni mwangu. Lakini nilipolifundisha limeleta chanya kwa namna ya tofauti sana. Maisha ya watu wengi sana yamebadilika. Mwanaume aleeje mtoto wa nje? Bwana nipe hekima. Wadada wengi Wadada wengi wanafanya makosa makubwa sana ya kukubali kuonjwa kama mchuzi. Mwanaume akisema nakupenda hamaanishi, kwa sababu Kiswahili hatuna neno jingine zaidi ya nakupenda. Nampenda mume wangu, nampenda mama yangu, napenda watoto wangu, napenda machungwa, napenda maembe, napenda kufundisha, napenda. Sasa wanawake tuna shida ya neno nakupenda. Na hivyo nitakapoenda kwenye malezi, wazazi wale ambao wana watoto wadogo, sikiliza, hili neno linaumiza malezi. Baba, ni lazima umwambie mtoto wako wa kike nakupenda. Muangalie kwenye mboni za macho, ukitabasamu, ukimwambia nakupenda mwanangu, we ni mzuri sana. Atakapofika wakati sasa amekuwa ni ua linanukia, linatoa harufu nzuri, vipepeo na nyuki wanapokuja juu yake. Unajua vipepeo sio lazima atue. Nye huwa hamfuatilii viumbe. Unakuta anaruka tu kwenye ua hivi juu tu, anaruka tu, wala hatui. Au nyuki anazunguka tu, hatui. Sasa usimng'ang'anize atue, yeye anaruka tu. Wasichana wengi wanajiachia na wanazaa. Mwanaume hakuwa na mpango wa wewe na yeye mtengeneze familia. Hakuwa na mpango huo, kwa sababu mwanaume kitu kinachoitwa love na sex havina uhusiano kabisa. Waulizeni baba, kweli uongo? Havina uhusiano. Sex ikipita mlango huu, love inapita mlango ule. Hivyo vitu viko connected kwetu sisi wanawake, wanaume hapana. Kwa hiyo mwanangu, binti yangu, kijana akikwambia nakupenda hamaanishi unavyofikiria wewe. Unakosa kupata GPA ya juu kwa sababu unamuwaza John amesema ananipenda jamani. Ananipenda. Wanaume huwa hawazi, hakuwazi. Jumatano ya juzi nilikuwa sekondari yetu pale Kitungwa tangu asubuhi mpaka usiku, naongea na wanafunzi. Nawaambia huwa hawamaanishi. Na ndio maana form 1 nani huwa wana akili? Vinaongoza nani? Vibinti, si ndio? Form 2 wanaanza kurudi nyuma kidogo. Form 3 wakishaingia kwenye mahusiano akili inakuwa haipo. Sasa mtu ameshazalishwa afanyeje? Moja, yule si mumeo na hakuwa amekwambia tuzae, ulizaa mwenyewe kwa raha zako. Kwa hiyo uende pole, umuombe kwa heshima ili akusaidie kulea mtoto. Kamwe usijioneshe kwa yule mke, umchokoze, umwadhibie ndoa yake kwa sababu ya ujinga wako na mwenzio. Usimharibie mwenzako ndoa yake. Ulizaa mwenyewe, umuombe kwa heshima. Kuna wadada wengi hawana heshima, anamsumbua yule aliyeolewa. Sio mpango wa Mungu. Na Mungu ametufundisha kwamba ndoa peke yake ndiyo mahali watoto wanapopaswa kuzaliwa. Katika Israeli kulikuwa na mabinti wengi bikira, lakini Bwana alichagua kwa Bikira Mariamu aliyeposwa na Yusufu ili mtoto azaliwe kwenye nyumba ambayo ina baba na mama, ili atufundishe. Kwa hiyo wale wenzangu mimi, wale wanaojiachia na wanazaazaa tu, huo sio mpango wa Mungu. Lakini basi niongee na sasa wale wa baba ambao wameshafanya hivyo. Tafadhali, ikiwa una mtoto mahali hakukose, yeye hana kosa, fanya mpango umtunze huyo mtoto. Kwa nini? Biblia inasema kwa kuwa huo ni uzao wako. Huyo naye ni namna gani? Ni uzao wako. Kwa hiyo umemzalisha binti wa watu, hukumuoa, umeenda kuoa mtu mwingine. Mtunze yule mtoto asipungukiwe, kwa sababu ni uzao wako, Biblia inasema. Na Mungu ametufundisha kwa Ishmaeli. Mungu anasema Anamwambia Ibrahimu, huyo naye ni uzao wako, nitambariki. Kwa hiyo na wewe umemzalisha binti wa watu, tunza yule mtoto. Mimi si nimewaambia namsifia mtu mwenyewe live live. Mimi sitaki kabisa nikija kufa afu mwanze kusema mama Urio, mama Urio, mshindwe. Niambieni sasa hivi niko hai. Mmesikia? Hawa wageni wakati mnakuja, kuna mmoja alinifurahisha sana. Naomba nimtolee mfano. Nahisi ni yule wewe hapo. Wewe unayeniangalia. Yule pale. Nyuma yako sasa huyo. Ehe, ni wewe. Simama niseme kitu. Utakuwa ni wewe. Simama hapo hapo. Huyu wakati wanakuja, wengine wote walifunga milemba ya hovyo hovyo, yani wako safari. Kiasi kwamba sasa hivi tunaona kama sio wao. Walikuwa kama wabibi hivi, wote wabibi. Peke yake alikuja nywele yake iko hivyo, si ni kweli? Hadi raha. Safi kabisa. Mimi nikafikiri wote mmesuka, ndio maana mkaweka nani yale maduri maremba yale, we maremba yale. We. Acha kabisa kwa raha zenu. Vumbi uko njiani. Haya mwaya, si mmeona sasa na nyie mmeungana na mkutano. Si nilikuwa nataka mchangamke hapa, muungane kwenye mkutano. Kwa hiyo ikiwa kuna mtoto aliyezaliwa nje ya mpango wa Mungu, huyo mtoto Mungu anamuhesabu kama mtoto wako. Na hapa wanaume wengi sana wamejikwaa, wanaogopa status zao. Ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, anaheshimika kanisani, shemasi. Itakuwaje? Itakuwaje nini? Mbona mwanzoni pale ukusema itakuwaje? Tunza huyo mtoto. Na mara nyingi watoto wa hivi huwa wanabarikiwa sana na Mungu. Sana. Na sisi wakina mama tukijua kwamba huyo baba ana mtoto mahali, tumsaidie ili huyo mtoto atunzike. Watoto wako wanaweza wasipate baraka kwa ajili ya wale watoto wanaolia kule nje. Wakwako wanakula na kusaza, yule mtoto analala na njaa. Wakwako wanasoma shule nzuri, yule hata uniform hana. Hapana. Tusaidiane hao watoto watunzike. Nafikiri nimemjibu. Swali jingine? Mkono mwingine wapi? Ule kuna mkono kule.
Asante kwa nafasi hii adhimu. Kwa somo hili umetufundisha kwamba kina mama wanatakiwa wafanye biashara kumsapoti baba. Lakini tunatambua kwamba katika jamii yetu si kila mama anafanya biashara. Biashara ni kipaji, ujasiriamali ni kipaji. Na wewe umesema akili ya baba sio ya pampasi, sio ya maharage, sio ya nini. Lakini tunatambua kwamba kwenye jamii kuna kina mama ni dependent kwa 100%. Na wewe leo umesema kwamba kina baba wanatakiwa kuwaza vikubwa vikubwa. Tukimaliza makambi tukarudi nyumbani, kina baba si watakuwa wanawaambia mmeambiwaje na Deborah Urio kwamba mfanye biashara? Si wataanza kukwepa majukumu yao? Maana Mungu aliwapa majukumu wanaume ya kuitunza familia. Na sasa hapa unataka wapunguzie majukumu. Wanaweza wakatoka hapa wakaanza kukwepa kabisa majukumu moja kwa moja.
Asante sana. Jamani, nimesemaje kuhusu mwanaume hapa? Mlikuwa mnanisikiliza kweli? Nimesema mama asifanyweje? Ila walimu wana kazi. Serikali ingekuwa inatulipaga mshahara mkubwa walimu. Kwa sababu nimefundisha vizuri kabisa kwamba wako wakina baba anaacha majukumu yote kwa mkewe. Au alikuwa kachelewa. Hiyo yote nimeifundisha vizuri kwamba wako wakina baba, yani yeye ni baba salawili. Anakula ugali wa mkewe, kila kitu mke anafanya ndio analipa karo. Hiyo hapana. Mungu amemwambia mwanaume kwamba kwa jasho utakula. Asimwachie majukumu yote mke. Mke ni msaidizi wake. Na sikusema wamama wafanye tu biashara. Nimesema wafanyeje tena? Kwa mfano mimi nimesema nafanya nini? Nafanya nini tena? Huwezi kufanya biashara, huwezi kuwa na bustani.
Yaani huwezi, yaani hiyo ni mfano kwamba uwe na kitu kinachokuingizia kipato. Wamama wa kumtegemea mwanaume hivi 100% hawapo na hawatakiwi kuwepo kwenye hii dunia. Huwezi kutengeneza ice cream ukauza. Eh? Unajua utaishi na huyo mwanaume mpaka lini? Ataishi mpaka lini na wewe? Eh? Unajua kuna wamama wakifiwa analia kwamba amemkosa mwenzi, amekosa rafiki yake, lakini wengine analia sasa atafanyaje? Yaani hata pa kuanzia hajui. Anza kutoka kabla, vitu vya kufanya viko tele. Sikia niwaambie, ni hivi. Unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo Mungu anavyokufungulia fursa na kufungua macho yako uone fursa zinazokuzunguka. Wakati Hajiri alipomweka mtoto mbali ili mtoto wake asife yeye akiona, na Mungu anasema nimesikia kilio cha mtoto, chota maji umpe anywe. Swali, Hajiri alienda kutafuta kisima wapi? Kisima kilikuwa wapi? Pale pale, ila alikuwa haoni. Ninakushauri fanya urafiki na Yesu akuoneshe fursa zilizopo za kupata maisha. Ziko tele, ziko tele. Halo, fursa ziko tele nyingi sana. Kwa nini hatuzioni? We unajua kwa nini huzioni, lakini ziko tele. Kwani anasemaje? Nitabariki kazi za mikono yako. Sawa? Mungu adondoshi tena mana, ila anabariki kazi za namna gani? Za mikono yetu. Sasa ni kazi gani? Ukisoma Zaburi 128 anasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake, taabu ya mikono yako hakika utaila. Sasa huna taabu ya mikono, utakula nini? Maana yangu ni kwamba hata nikitaja biashara, hata nikitaja kilimo, ninamaanisha ujishughulishe, usaidie mwenzio, maana wewe ni msaidizi. Na ukisoma sifa za mke mwema katika Mithali 31 kuanzia fungu la 10, mke mwema ni mjasiriamali. Anasemaje? Huleta bidhaa zake kutoka mbali, alafu huwapa wafanyabiashara nini? Mshipi. Huona kama bidhaa yake ina faida. Mke mwema ni mjasiriamali, na Mungu ametuumba hivyo. Ikiwa umekaa hapa na wewe unakaaga tu, unakaa tu unatia huruma, hapana. Huyo niliyowaambia nimeongea naye jana, amenipigia, ameanza biashara kabisa, ameweza. Maana nilimuuliza unaweza kumiliki 20,000, 50,000? Nikamwambia ungekuwa karibu ningekuwasha kibao. Akacheka kweli. Sasa anafurahi na anafurahi, anashangilia. Fursa ziko tele pale nyumbani kwako unapokaa. Wewe huwezi ukatafuta mitetea mitano na jogoo mmoja, wala uwalishi kizungu waka unawaachia kabisa, yani kuku wa kienyeji waachie tu kwa kuanzia. Utatafuta mayai eh? Yakifika 10 ukienda kuuza mayai 10 ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Utakuwa huna hela, si unayo? Jamani, mbona fursa zipo? Na ndio wanawake wameumbwa hivyo, akili zao ziko hivyo, kuangalia fursa, kwa sababu wenyewe nyaya zake zote zimeungana hivi. Ndio nawaambia wanaume, wape wake zenu utulivu kama ambavyo na sisi tuwape wanaume utulivu. Nimefundisha hapa sasa hivi, sio juzi, sasa hivi, kwamba mwanaume, mke ni msaidizi, usimwachie majukumu yako, yeye anakusaidia. Na nikasoma quotation ya Mama White kwamba usitegemee hata zile anazojitafutia, muachie. Ndio roho ya unabii inasema hivyo. Haya, swali jingine, huyu hapa
Mi nilikuwa na swali kwenye statement ya Mungu ya mwanzo. Anasema mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu.
ndio.
Mbona kama inakuwa applicable kwa wanandoa zaidi, kwa maana kwamba Kama binti akiamua azeeke asiwe na mtoto, ile kuzaa kwa uchungu kama haitakuwepo vile, au kwa mfano kwa maana hiyo ya kwamba mbona kama ina apply kwa wanandoa sana. Mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu.
Ni kweli alikuwa anawaambia wanandoa, lakini kama umeamua wewe usioe, hata wewe si umeshaoa lakini bado wewe, hebu niangalie wewe. Wewe mimi nimekulea sua wewe mpaka saizi bado hujaoa. Bwana kaoa nyie, msimsingizie mwenzenu nyie. Sasa makambi haya basi mjipitishe pitishe. Pokea mwanangu upate mke.
Nimepokea baraka.
We unakosa uhondo wewe.
Amina.
We unakosa uhondo mwanangu, kuoa raha wewe. Sikia. Paulo ametuandikia, Biblia imetuandikia vizuri. Ikiwa unaamua kutokuoa, kuna vitu vingine wewe havitakugusa, kwamba umpende mkeo na umeamua usioe. Huna wa kumpenda, unampenda tu Mungu. Sawa eh? Na Biblia inasema katika Wakorinto 7, Wakorinto wa kwanza 7, kwamba hata mwanamwali binti anapoamua asiolewe, basi yeye hajishughulishi tena na mambo ya mumewe, anajishughulisha na mambo ya Bwana. Afanyeje ili ampendeze Bwana wake Yesu? Vivyo hivyo kwamba kama wewe umeamua kutokuoa, basi utakula kwa jasho, na binti atakula kwa jasho pia, hata zaa. Si ndio hivyo? Lakini sio mpango wa Mungu binti azeeke bila kuolewa. Si vyema mtu awe peke yake. Na pasta ametusomea fungu zuri sana kwamba ni mpango wa Mungu. Wasichana tutaona huko mbele. Usiringe wakati ukifika wa kuolewa. Kuna wakati msichana anakuwa ni ua, kila nyuki anatoa harufu nzuri kiasi kwamba nyuki na vipepeo wanakuja juu yake, wanazunguka. Huo wakati hautadumu. Hilo ua baadaye litaendelea kusinyaa, ule uzuri unaendelea kuchakaa. Na vijana watakapokuwa wanakuangalia watajiuliza hivi, binti huyu mzuri namna hii hajaolewa mpaka leo kwa nini? Atakuwa na tabia mbaya. Kumbe hana tabia mbaya. Punguza kuringa. Hata hivyo nyakati zenu sio za kuringa. Hizo nyakati zimepitwa na wakati, ni zile zetu. Unamwangalia kijana na kuapproach afu unasema huyu alivyo ataniharibia mbegu ya watoto. Huyu Unamwangalia chini mpaka juu unasema we, huyu ataniharibia mbegu mimi. Unamwangalia unasema we, huyu mimi aniletee mbegu yake, we mbegu hii hapana. Sasa hivi ninyi huo uwezo haupo. Zamani sisi ndio tulikuwa hivyo wenzenu. Sawa? Na juzi nilikuwa na tafakari maisha yangu mimi binafsi kwamba Mungu aliniandaa ili nifundishe haya masomo. Yaani Mungu aliniandaa kwa sababu katika umri wangu kufunga siku 7 eti kwamba namuomba Mungu anipe mume, anioneshe mume, sio, haikuwa akili ya binti mdogo. Ilikuwa ni Mungu mwenyewe akiniandaa na hii kazi. Maana ina maana kama ningekuwa na mume tu kama wewe baba wewe, ningekuwa nazunguka kweli? Eh? Unaniacha tu hapa, mimi nakaa na nani? Nikifa unakaa na nani? Lakini mume wangu Mungu alimuandaa, ananiombea sana na kunitia moyo. Kwa hiyo sio lazima iwe applicable kwa kila mtu. Mungu amesema kwa wale wanandoa kwamba mwanaume yeye atafute kwa jasho alete tule, mama amsaidie akilea familia. Na ndipo nikafundisha kwamba sasa hivi maadili yameporomoka kwa sababu mama ameachiwa mzigo wa kutafuta nyumbani. Kwa hiyo mama anaondoka alfajiri, anarudi usiku, watoto wamelala. Kwa hiyo watoto hawalelewi na mama wala na baba. Kwa hiyo turudi, kama unataka kuwa na familia nzuri, hakikisheni baba mke wako anapata nafasi. Na ikiwa mama, we mgonga kengele wewe, we mgonga kengele. Ikiwa mimi nakumbuka tukiwa na watoto wadogo, sisi tuna biashara ambayo wakati huo ilikuwa mpaka usiku, na tulikuwa tunapeana zamu.
Mimi nakaa nyumbani na watoto au baba anakaa nyumbani na watoto, ili watoto pia wamuone baba. Tulikuwa tunafunga saa 3 usiku. Kwa hiyo mara nyingine mimi ndio nakaa mpaka saa 3 tunafunga. Baba anakaa anaenda na watoto. Ni lazima, hiyo ni lazima. Watoto wanahitaji baba, wanahitaji mama. Tutakapoingia kwenye malezi tutaona. Hiyo ni kengele ya kwanza. Ya kwanza, ya pili. Ya pili eh? Basi kama ni ya pili, tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba. Mtumishi wako nimefundisha kwa lugha ya kibinadamu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atufundishe mioyoni mwetu, ili yale uliyokusudia tuyapate, tukayapate, tujifunze na tuwe na familia bora zinazokutukuza wewe. Endelea kuwa pamoja nasi kwa vipindi vinavyoendelea, kwa jina la Yesu, amina. Sasa vipindi hivi naomba uwe unawahi, ukichelewa hutaelewa kule tulikotoka wenzako. Sawa eh? Hakikisha kwamba unawahi. Mungu atubariki.